Asanteni sana wazalendo. Kwa mara nyingine nashukuru Mungu kwa sababu umekuwa watu mwaminifu ndani ya hii channel. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi, tena ni mwanasiasa, tena ni mwanaharakati, mtetezi ya wanyonge. Kwa bahati mzuri leo nimebaitika kupata kijana mwenzangu pia ambaye ni mwanasiasa mdogo, pia anapenda siasa ya kuchanganua. Ndugu yangu, nitampea nafasi ili mwenyewe ajieleze yeye anaitwa nani na majina yake na anatoka sehemu gani. Rafiki yangu, majina yako kamili.
Okay, asante sana Wakenya. Kwa majina mimi mjukuu naitwa Oriatibim, ndio jina wananijua hapa nao kisiasa. Lakini jina lisi naitwa Henry Mbadi. Kwetu ni kule Siaya. Ya, mimi ni mwana Nyanza huko. Ya. Na nimefurahi sana pia kunialika hapa, manake tuambie Wakenya jinsi Kenya yetu pia inaenda.
Okay.
Yeah.
So nashukuru kwa sababu umesikia ni kijana kutoka Nyanza region, pia ni mwanasiasa ngangari, ako na lengo ya kuwania kiti fulani. Hayo atajisema tukimaliza mjadala. Ndugu yangu Henry Mbadi, kuna kitu imetolewa ambayo inajulikana kama NADCO report, mambo ya bipartisan.
Yeah. Yeah.
Wewe kama Mkenya umeona ya kwamba hii NADCO report kuna kitu inagusa kwa maisha ya mwananchi ama kwa maisha yako wewe binafsi kama Mkenya?
Okay, asante sana Mr. Mjukuu. Mimi ya kwanza ningependa kuambia hawa watu ya kwamba waache kutuchezea sisi kama wananchi. Manake sisi kama wananchi tulikuwa tunatarajia makubwa kutoka kwao.
Yes.
Lakini jinsi hiyo ADCO report imetoka, tujaona hiyo ADCO report ikiongelea about cost of living. Hiyo ADCO tujaona kama inaongelea wale haki ya wananchi, wale watu wetu ambao walikufa, wale watu wetu ambao waliangamizwa, wale watu wetu ambao hata sasa hivi yenye naongea walipoteza watu wao, wajaongelea. Sasa sisi kama wananchi tunataka tujiulize, tunaelekea wapi? Manake sisi tulijua umoja ni undugu, na umoja yao kuongea pamoja na kuleta hiyo mambo hiyo ADCO report ni kutujulisha ya kwamba ni hii na hii walikuwa wanazungumzia.
Si ndugu yangu, nasikianga wengine wanasema ya kwamba baba akisakubali yote iko sawa, na baba amekubali.
Yeah.
Kwa nini wewe unaona ya kwamba maisha ya wanadamu ama maslahi yenu haipo?
Baba amekubali, yes, sikatai. Lakini baba si sisi. Sisi pia tuko na opinion yetu.
Si nasikianga wanasiasa kutoka wanasemanga sisi kenye baba amesema sisi hatuwezi pinga.
Hapana.
Ehe.
Sasa baba aseme mamako alikufa, aliuliwa kwa maandamano. Baba aseme ilikuwa kitu poa, useme pia ilikuwa kitu poa. No. Kitu kama ni mbaya ni mbaya, na kama ni nzuri ni nzuri.
Wewe kibinafsi kama Mkenya ulikuwa unaona wafanyaje ndio iridhishe wananchi?
Yeah. Yeah. Okay. Kwanza ningependa mimi kama Mkenya, kitu ya kwanza, hao watu washughulike na maisha ya wananchi. Wananchi wanaumia sana.
Kivipi washughulike kivipi kwa NADCO report? Kivipi sasa?
Kwa hiyo ADCO report wangesema sisi kama viongozi, kama hii ADCO report izungumzie about Mkenya lisi mwenye anaumia pale chini, hatutakubali nayo. Kama hii ADCO report haizungumzi kwa wale ambao waliumizwa, wale ambao walipata jeraha, sisi hatuko hapo. Lakini hao wamejiangalia tu wao kivyao, juu wao wako na pesa, lakini sisi wananchi wanyonge, sisi tumetupwa mbali.
Tuweke kando mambo ya wananchi, hiyo ni kwa mambo ya NADCO report.
Yeah.
Je, tuliona Mheshimiwa Naibu Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema kwamba hakuna siku atakubali Mheshimiwa Odinga afanye kazi na boss wake William Ruto. Na niliona ya kwamba ile siku ya kupokeza Raila Odinga NADCO report ya kwamba viongozi kama Kimani Ichung'wah, Aaron Cheruiyot wote walijumuika na Raila Odinga. Wewe kibinafsi unaona Gachagua anawekwa nje ama Gachagua bado ako ndani ya serikali?
Ningependa kuambia Gachagua, Rigathi Gachagua ya kwamba it's high time now you wake up. Kwa sababu hata mtoto ukizaa,
Amuke kivipi?
Gachagua amuka, yani we anza kujipanga mwenyewe. Usiongoje eti 2027 eti bado uko na Ruto, eti bado sijui uko na watu wako wa UDA. Au watu already washa kuponyoka. Au watu already washaenda pande ile. Na mimi ningependa kuambia Gachagua, saa hii hata wewe kwa muonekano yako, si unaona tu Raila Amolo Odinga na Mr. William Ruto wako pamoja.
Kivipi? Raila si naibu rais, lakini yeye ndio naibu rais.
Yes, ni naibu rais, yeye anafaa kuplay part yake. Lakini Raila Amolo Odinga amewekwa karibu sana na William Samoei Ruto. Kwa nini? Wewe unajiuliza kwa nini?
Sijui.
Ruto ako na mpango. Na Ruto ashaona mbele.
Mpango ipi?
Ruto anajua vizuri eti kwamba Raila Amolo Odinga ndiye anakuanga tisho. Raila Amolo Odinga ndiye anatuongozanga kwa maandamano. Raila Amolo Odinga akisema no na ni no. Raila Amolo Odinga hata anaweza weka holiday leo na holiday ikue. Kwa hiyo Ruto anataka kuleta Raila Amolo Odinga karibu kabisa. Raila Amolo Odinga awanie ile kiti yake ya UA. Na ile kiti Raila
Inaitwa AU chairman.
AU, asante sana kwa kunikaribisha. AU chama. Na Raila Amolo Odinga akipata ile, unajua yeye atakuwa mkubwa wa rais wote. Kwa hiyo Ruto anajua Raila akipata ile kiti, yeye atafanya kazi venye anataka. Na kwanza Raila Amolo nani William Samoei Ruto anaenda kuruka Rigathi Gachagua asubuhi na mapema.
Kivipi? Na kura ya Central ni kubwa, almost 4 point something million ndugu yangu. Na kura ya Raila Odinga ni almost 3 million.
Wewe unasema Central. Gachagua kuna kura ngapi?
Nasema ya kwao region yao ya Central siko wako 4.8 hapa.
Yes, wako 4.8 ndio sikatai. Lakini wewe unajuaje mafans wa Ruto wako huko? Juu mimi nakwambia tu kweli, 2027 Ruto atarudi kiti.
Si wanasema
Sikudanganyi.
kinjia gani rafiki yangu? Mbona unanitisha?
Ruto atarudi kiti. Na Ruto akirudi kwenye hiyo kiti, Ruto anaenda kuosha Rigathi Gachagua asubuhi na mapema. Nakwambia, aendi kufanya naye kazi. Rigathi Gachagua ni mtu ana siri.
So unasema Deputy President Mr. Gachagua anaenda kurukwa na Mheshimiwa Rais William Ruto.
Na ndio maana nakwambia hata sasa hivi yenye tunaongea saa hii, Rigathi Gachagua ako na plan. Hata yeye aanze kujipanga, manake Rigathi Gachagua hataki kukua chini ya mtu. Hiyo ni kitu moja unafaa kujua kama mwananchi. Rigathi Gachagua anataka yeye ndio mtu akuwe chini yake. Na Rigathi Gachagua anaweza fanya anything possible akuwe rais wa hii Kenya.
Kinjia vipi rafiki yangu na Ruto bado yuko?
Ndio maana nakuambia Mr. William Ruto, we kuwa chonjo na huyu Rigathi Gachagua. Huyu jamaa anaweza hata potea na Mr.
Kivipi?
William Ruto, sikudanganyi. Ai, Rigathi Gachagua ni mafia.
Kiaje rafiki yangu?
Ule ni mafia. Ule akidecide na Ruto pia ni mafia. Sasa wote ni mafia.
So unajaribu kutaka yasema kwamba our deputy president ya kwamba ni ako na ubabe ndani yake, Mheshimiwa Rais pia ako na ubabe.
Yeah.
So wanajaribu kupimana ubabe.
Ako na ubabe. Wanapimana.
So si rais ako na mamlaka kushinda naibu.
Yes, ako na hiyo tukatai. Lakini tunaongelea ujuzi na akili. Unajua huwezi jua, mimi siwezi jua akili yangu, hata nataka kukua sasa huwezi jua. Sasa ndio maana naambia William Samoei Ruto, huyu Rigathi Gachagua ako na mpango yake yeye pia kuwania kiti urais.
So kibinafsi Deputy President Mr. Gachagua afanyaje kama binafsi, kwa sababu alikataa Raila Odinga lakini Raila ashaingia ndani ya serikali. Yeye kibinafsi afanyaje ili asikiwa ile position yake na kuwe na usemi katika kwenye serikali ya UDA?
Nilikuwa natarajia swali kama hiyo.
Yeah.
Na hiyo swali ni mzuri kabisa. Rigathi Gachagua chenye anafaa kufanya sasa hivi kuanzia wakati hii. Rigathi Gachagua kitu moja yenye unafaa kufanya, ungana na wananchi. Anza kukua karibu na sisi. Juu sisi wananchi, sisi ndio tunasemanga yes. Sisi ndio tunasemanga no. William Samoei Ruto huenda akukatae. Sisi kama wananchi huenda tukukubali.
Kifupi, unataka kuniambia between William Ruto rais wa Jamhuri wa Kenya na Mheshimiwa naibu rais Mr.
Yeah.
Gachagua, wakikuja pamoja, wewe binafsi unaweza pigia Gachagua kura ama unaweza pigia Mr. Rais kura?
Hiyo ni swali siwezi jibu. Mimi nipigie Ruto kura tena. Nipigie Ruto kura. Mimi kusema kweli siwezi pigia moja yao kura. Juu moja, wote ni wabaya kabisa.
Na umesema Gachagua kuwe karibu na nyinyi kama wapiga kura. Juu nyinyi ndio mkisema yes mko sawa.
Akuwe karibu na sisi kwa saa hii. Unaona? Sio kwa hiyo wakati wanataka tena nini kura ingine, unaona? Saa hii, lakini eti wanakuwa karibu na sisi ili 2027 watu ingize box. Hiyo hatuwezi.
Swala langu ya mwisho, ukiona siasa za maeneo ya Nyanza, je, kibinafsi baba akienda akuwe mwenyekiti wa muungano wa Afrika AU chairman, unaona ya kwamba siasa za Luo Nyanza itaelekea kivipi kibinafsi?
Yeah. Swali mzuri kabisa.
Yeah.
Hiyo mambo imetusumbua sisi kama wananchi, sisi kama wananyanza. Na ndio maana Raila Amolo Odinga kwanza ametulia. Raila Amolo Odinga kwanza hajasema ni nani na nani anataka kuwe chairman. Raila Amolo Odinga akienda AU, siasa ya Nyanza haiwezi isha. Hiyo nataka nikujulishe hiyo.
Siasa ya Nyanza iwezi isha. Manake Nyanza tuko bado na wale wababi.
Ndio, unaona nani anaweza chukua nafasi ya Raila Odinga kuleta watu pamoja? Isikuwe na Central Nyanza na nini na inaitwaje? North Nyanza ama inaitwaje? Wanaitwaje? Central and North.
Central No.
Yeah.
Yeah. Mtu mwenye anaweza rithi baba Raila Amolo Odinga.
South Nyanza and Central Nyanza. I mean.
South Nyanza na Central Nyanza. Mtu mwenye anaweza rithi. Mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, mtu mwenye ako na experience pale, mwenye anaweza unganisha watu wa Nyanza na watu pia wa Central. Naona kama ni Wycliffe.
Ambetsa Oparanya.
Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Achukue jukumu la Raila Amolo Odinga jinsi baba alikuwa anaongoza kabila zote. Aweke pamoja Mluhya, Mjaluo, wote Mkisii kitu kimoja.
Kabisa.
Na asonge na baba kabisa na atatoshea vitu ya baba.
Wycliffe Ambetsa Oparanya anaweza fanya hiyo kazi mzuri kabisa. Manake Wycliffe Oparanya ni mtu mwenye, kwa sababu nasema hivi, Wycliffe Ambetsa Oparanya amekaa na Raila kwa muda mrefu sana. Na Wycliffe Ambetsa Oparanya anajua footstep za baba wetu Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo hata yeye unaonanga akienda, Raila Amolo Odinga akienda wapi ako naye. Anachukuanga zile idea, zile mawaidha za Raila Amolo Odinga. Na yeye anaweza unganisha wananchi. Na Wycliffe Ambetsa Oparanya ni mtu mwenye ako straight, sio mtu wa hivi hivi. Yeah. Na miaka yake pia imeenda yenye huwezi sema ati Wycliffe Ambetsa Oparanya anaweza danganywa na pesa ndogo ndogo.